Sheketerebo. Riko raba shakayanda. Riko sakayanda raba. Roko raba sheketerebo. Riko raba sakayanda rabo. Riko raba sheketerebo sakayanda. Riko raba baba sheke. Roko saya. Bwana. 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 Robo shekete. Bwana, Bwana. Bwana, Bwana. Riko raba baba. Riko raba baba shekete. Tuko hapa Yesu. Raba shakayanda rabo. Tuko hapa Bwana. Robo kosekete. Riko raba sekete. Riko raba rianda raba shekete rabo. Riko raba shakayanda rabo. Rakayanda raba sekete. Riko raba baba shakayanda. Riko sakayanda rabo. Bwana, Bwana, Bwana. Tuko hapa Bwana. Roko sakayanda. Roko sakayanda. Riko raba sekete. Roko raba baba shakayanda. Haleluya Bwana. Haleluya Bwana. Riko raba baba shakayanda. Riko sekete. Haleluya Mungu wangu. Tuko hapa Bwana. Raba baba shekete. Riko raba sakayanda. Roko raba baba shekete rebo. Haleluya Yesu. Hakuna kama wewe. Roko raba baba shekete rebo. Hey! Bwana wangu Bwana. Uko hapa Bwana. Riko raba baba. Riko raba shekete. Haleluya Yesu. Haleluya. Haleluya Yesu. Riko raba baba sheketerebo. Riko raba sheketerebo. Rakayanda raba sekete. Riko raba sheketerebo. Rakayanda raba koseke. Riko raba shakayanda. Hey, Yahweh. Robo shaka. Hey, Yahweh. We ni yote kwangu. Hallelujah.
Aliingia rohoni mwangu, amenipa kutulia. Kanambia Bwana, huyu Yesu, huyu Yesu.
Rakayanda raba seketerebo. Hallelujah Bwana. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante kwa uwepo wako Bwana. Asante kwa uvuvio wako Bwana. Asante Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Unaweza kuinua mikono juu kumshangilia tena Bwana. Unaweza kuinua mikono juu kumshangilia tena Bwana Yesu. Haleluya, haleluya. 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 Amen. Amen. Mungu abariki sana praise. Tunaweza kuketi katika uwepo wa Bwana.
Mungu akubariki sana kaka Gwamaka. Mungu awabariki wapiga vyombo. Amen. Unaweza kuongeza makofi tena kwa Yesu. Unaweza kuongeza makofi mazuri kwa Yesu. Yesu ametuhudumia sana tena, lakini yako mambo mengi mazuri ambayo Bwana Yesu ametuandalia. Wakati huu kabla tujaendelea, natamani tukamtolee kwanza Bwana sadaka. Tunaomba vyombo na Bwana kwamba anaanza kutuhudumia na tutaondoka hapa tukiwa wanawake tuliofanikiwa. Hebu mshike tena jirani yako mkono, mwambie rafiki, nataka ufanikiwe pamoja na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Unaweza kumshangilia Bwana Yesu. Amen, amen. Kabla sijaendelea, ninaomba nichukue nafasi hii kwanza kumkaribisha mchungaji wangu ambaye ndiyo mchungaji mwenyeji wa mahali hapa na kiongozi wangu aweze kutusalimia na kuongea na sisi machache. Karibu.
Ya Kongamano la Mwanamke wa Biblia aliyefanikiwa. Nami naamini mpaka hapa sasa umeshafanikiwa, sio?
Baba Amos.
Kama ambavyo adui alimtumia mwanamke wa kwanza
No, Kendrick.
Wa Yumi.
Eva kuingiza ulimwengu katika shida kwa kumwasi Mungu, lakini hivyo hivyo Mungu kamtumia mwanamke mmoja Mariamu kwa kutii, neema ikatufikia sote kupitia wewe. Sasa naamini vizazi na vizazi vitafikiwa, mataifa na mataifa yatafikiwa, makabila na makabila yatafikiwa, na watu wengi watafunguliwa kupitia wewe. Sasa mwambie mwenzako kwamba ni mimi, zamu yangu sasa. Na unamwangalia usoni, mwambie ni zamu yangu sasa.
Naangalia huu muda, yani nashindwa ni ubajeti muda, yani nikiuangalia.
Kupitia mimi, kupitia mimi, kwa sauti, kupitia mimi, kupitia mimi, taifa langu, mkoa wangu, majirani zangu hawatakuwa kawaida tena, watafunguliwa.
Bwana Yesu anisaidie.
Makofi mazuri na matamu kwa Bwana Yesu aliye hai. Nikushukuru sana mtumishi wa Mungu Konsesa kwa kuandaa kongamano hili kubwa la baraka. Hakika Bwana amekutumia kwa kuwa na maono mazuri kama haya na kutuandalia mambo makubwa kama haya. Tunawahitaji watu wenye maono kama haya. Jamani, tumpe Bwana makofi kwa ajili ya dada huyu kwa maono mazuri na kwa jinsi ambavyo amejizabiu kwa kiwango kikubwa sana kwa maombi, lakini pia kwa mahusiano mazuri, lakini pia kwa sadaka zake, lakini pia kwa muda wake kuhakikisha kwamba jambo hili linafanikiwa. Kama mchungaji na kupongeza, hongera sana sana sana, pamoja na viongozi wako, mwenyekiti, makamu pamoja na kamati pia nao tuwape makofi kwa jinsi ambavyo wamejizabiu kuhakikisha kwamba tunafanikiwa. Jamani, haleluya! Lakini pia naomba niwashukuru wageni waalikwa, mwimbaji wa kimataifa Gwamaka ambaye alikuwa tayari kusafiri kilomita nyingi akaja akakaa mahali hapa pamoja nasi. Unajua, unapokuwa unaimba wimbo, unaweza ukawa ni wimbo ule ule, sauti ni ile ile, kinanda ni kile kile, lakini ndani yake kuna kitu cha ziada. Napenda ni mwabudu, yaani ile tu mtu anatamka, unasikia tayari nguvu ya Bwana imeshashuka. Hicho kitu nimekiona ndani ya mwimbaji huyu kwamba akifika mahali hapa anapoanza kuimba tunabarikiwa. Kwa kweli tusio wachoyo, tumpe Bwana makofi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu huyu, kwa jinsi ambavyo ametubariki sana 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 sana. Na hata wale ambao wamefuatilia kwa njia ya redio pia nao wamekuwa wakituma message kwamba nao pia wanamuona Bwana, lakini pia wanabarikiwa. Lakini pia nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya mchungaji Willy kutoka Iringa pamoja na timu yake yote ambayo ameambatana nayo, na amekuwa na ujumbe ambao nauita ni mbegu. Na nikasema kwamba anayekupa Mbegu, nani mzuri zaidi? Wangapi mmepokea mbegu? Anayekupa mbegu amekupa utajiri. Mama mtumishi wa Bwana, umetupa mbegu wanawake wa Kagera, umewapa mbegu za kutosha. Hapa tunawaona wamama waliofanikiwa, si wamama kwenda kwa mganga wa kienyeji, si wamama kuvuruga ndoa zao, si wamama kushindwa maisha, si wamama kushindwa kulisimamisha kanisa. Na waona wamama waliofanikiwa hapa. Kama tayari umefanikiwa, ongeza makofi na vigelegele kwa Bwana.
Pastor, kwa sababu ya muda na watu wako excited na wewe sana, ninaomba uanze alafu tutamalizia.
Asante sana sana sana. Mungu wa mbinguni na akubariki sana. Mungu awabariki sana mkurugenzi pia
Naona muda ni mchache sana.
Mambo ya
Utaanza kwa ufupi
kutoka kule Simiyu ambao
haya.
usummarize na nini, alafu mimi nitamalizia tuingie kwenye maombi.
umekuja kuungana pamoja nasi. Bwana akubariki, Mungu akubariki pia mkurugenzi wangu wa jimbo la
Mimi kwa leo nahubiri wewe alafu mimi kwa maombi.
Hapana.
Kagera Kaskazini kwa
Ahubiri
Ongea tu kidogo, unaweza ukasummarize.
kuwa mahali hapa. Mungu awabariki besti yote, wapiga vyombo, fundi
Naona karibu ni saa 11 na madakika.
yaani wewe ungehubiri tu, maana mimi nilikuwa nimeandaa tu prayer point.
mitambo, marekodi wote kwa pamoja.
Sina
Hakika mmefanikisha zoezi. Bwana awabariki sana.
mpaka nimevaa vindala. Nilikuwa nataka kusema tu kwa habari ya Yabesi alafu tuingie kuomba.
Lakini wale pia ambao wamekuwa wanatufuatilia kwenye vyombo vya habari pia nao Bwana awabariki.
Kwa hiyo sasa yani sina, sio kwamba sina kitu cha kuhubiri, lakini kama ongea dakika chache afu nitapata kama dakika 5 afu
Nashukuru pia kwa ajili ya mke wangu mzuri, Malkia wangu anayeniombea. Naomba niombee na pia yuko mahali hapa.
Usummarize alafu nimalizie. Mimi naongea kidogo, tunaingia kwenye maombi.
Nimesema ukiona baba bora, nyuma yake kuna mama bora.
Kwa sababu muda umetuishia, nataka tuwe na operation kidogo kubwa ya muda mrefu.
Ukiona mwanaume asiyeeleweka, nyuma yake kuna mama
au wewe ungemaliza tu kabisa.
Pastor, haiwezekani.
asiyeeleweka.
Watu wanatamani kukusikia.
Wote mnataka mume wako anaeleweka.
Basi ongea hata dakika 10 ili ni weke mambo yangu sawa. Maana nilikuwa nimejiandaa kuomba.
Sawa.
Kama kishikizo badala ya kupanda huku linapishana hapa chini, ameangaliwa na nani asubuhi wakati anatoka nyumbani?
Utaongea tu kwa muda mfupi pia, sio muda mrefu sana, kama dakika 15. Alafu mimi nitamalizia 10 tuingie kwenye maombi.
Ukiona baba amefanikiwa, watoto
Angalia muda.
Basi ongea basi dakika 5.
wamefanikiwa, familia imefanikiwa, kuna mama aliyefanikiwa.
Ikifika 12 na robo watu wanaanza kutoka, ndo shida. Ndio maana unaona naona muda umenibana sana.
Sawa, basi ongea dakika 5 ili nijue nahubiri nini.
Lakini pia tunabariki kila mtu aliyepita mahali hapa, Mungu awasaidie.
Naongea kitu gani?
Karibu mchungaji pia uweze kusalimia watumishi wa Mungu.
Unaweza ukasummarize ulichokifundisha, ukamwongelea mwanamke aliyefanikiwa, unatamani kumuona yukoje kulingana na kile ulichokihubiri toka Jumapili.
Bwana Yesu asifiwe.
Usummarize ulichokihubiri toka juzi.
Mungu awabariki sana.
Sawa.
Labda tunataka kusikiliza neno la Bwana. Amen. Asante sana. Basi baada ya kusema hayo, karibu mbeba maono uweze kuendelea. Nashukuru na Mungu akubariki. Makofi kwake anapokuja tena.
Lakini mama hajasalimia. Kuna watu hawakuwepo jana hawajasikia sauti yake. Saidia umpe mamangu maiki kidogo.
Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe wanawake. Bwana Yesu asifiwe mkutano wote. Haleluya. Haleluya. Tuongeze tena makofi na vigelegele kwa Bwana. Haleluya yako na kwa jamii pia inayokuzunguka. Haleluya. Nina maneno mengi, naomba niishie hapa. Karibu mwanangu, endelee.
Mimi alinibariki akanipa wachungaji wazuri sana. Namshukuru Mungu kwa ajili yako mchungaji na mama mchungaji. Mwanzoni kabisa mwa mwaka, ilikuwa nafikiri ni mwezi wa 3, wakati nampa mchungaji hizi ratiba naambia baba, natamani mwaka huu nifanye hiki, nifanye hiki, nifanye hiki. Nikamwambia mwezi huu ninatamani kufanya hiki, mwezi huu natamani kufanya hiki, mwezi huu natamani kufanya hiki. Akaniambia mwanangu, na cheki ratiba. Kaangalia ratiba baadaye akaniambia Mungu akubariki, Mungu akupake mafuta, endelea mbele. Ninajua angeweza kukataa, angeweza kuniambia hapana, au angeweza vyovyote vile, kwa sababu mimi natumika chini yake, Mungu anamdai roho yangu. Kwa hiyo angeweza kukataa, lakini kwa sababu ni baba mzuri, ni baba asiyetaka watoto wake wadidimie, anataka watoto wake wakue, na ninaamini kuna mchango mkubwa sana wake wa mimi kuweza kufanya haya yote niliyoyafanya. Kuna wakati niliingia na uoga, kawa namtumia message ambaye baba, mbona kama nahisi naogopa, kwamba mbona kama hatujawahi kufanya kongamano la siku 3, mimi nitawezaje? Akaniambia mwanangu, unaweza. Akanitumia maandiko, nami nikaomba na Bwana ameniwezesha. Angalia, ni siku ya mwisho na Bwana ametutembelea. Amen. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kumshukuru mchungaji, wewe ni baba mwema sana.
Mungu akubariki kwa kubali kukilea kile ambacho kiko ndani yangu. Naamini wako wanawake wengi ambao wanabarikiwa kwa hiki ambacho Bwana amenipa na Mungu anawagusa. Ungekuwa na uwezo kweli wa kusema hapana, lakini Mungu amekutumia, umeweza kunisaidia. Mungu akubariki sana mama kwa kuendelea pia kunishauri na kunisaidia. Lakini chukue nafasi tena kumshukuru Pastor Peter, kila makongamano haya umekuwepo na umefanyika baraka sana. Mungu akubariki sana Mama Mchungaji Peter, Mungu akubariki. Amen, amen. Lakini chukue nafasi pia kumshukuru Mama Kipingu. Mungu akubariki sana, umekuwa wa baraka sana. Nitakuwa ni mchoyo wa fadhila sana nisipomshukuru huyu mama, amefanyika baraka pia kwenye huduma ya mwanamke wa Biblia. Huduma ya mwanamke wa Biblia ni huduma ambayo inalenga kumtengeneza mwanamke kuwa bora, kwa sababu hauwezi kuwa bora kama hauna Mungu. Mungu wetu ndiye chanzo cha ubora. Kwa hiyo tunapokusanya wanawake tukaomba, tunapokutana tukaomba, tunapofundishana, tunakuwa tunatengeneza mwanamke kuwa bora. Na mwanamke akiwa bora, tuna uhakika wa kuwa na kizazi bora kwa baadaye, kwa sababu mwanamke ana uwezo wa kutengeneza hatima ya mtoto wake anayemlea au jamii iliyomzunguka. Kwa hiyo tunatengeneza kizazi cha mwanamke aliye bora ili tuwe na jamii iliyo bora na kizazi kilicho bora kwa sasa na hapo baadaye. Lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipoishukuru kamati yangu au viongozi wa huduma ya mtoto. Ninaona wengine wako kule wana hangaika hangaika. Mungu awabariki sana. Mwenyekiti wangu umetoka Bariadi, umetoka mbali sana kwa ajili ya kuja kuandaa kongamano hili. Lakini ninawashukuru sana sana viongozi wote ambao tumeshirikiana kuhakikisha kongamano hili linafanikiwa. Mmekuwa tayari, hata nilipowashirikisha hakuna aliyenikatalia. Wote mlikuwa tayari kuhakikisha tunaomba na kuhakikisha kongamano hili linafanikiwa. Mungu awabariki sana. Mwenyekiti atakuja kuzungumza na sisi kidogo baadaye. Lakini niwashukuru sana sana wanawake wa Biblia ambao wamekuwa na maombi kwa muda mrefu kidogo, zaidi ya wiki mbili, tukiomba kwa ajili ya kongamano hili, lakini wametoa sadaka zao kwa ajili ya kukamilisha kongamano hili. Wanawake wote wa Biblia nasema Mungu awabariki na Mungu awakumbuke. Lakini kaka zangu ambao bado mliona kwamba hili kongamano linahitaji fedha, bado mkanitafuta mkaniambia, Consesa, tunakupa hii sadaka ikusaidie, bado na nyie nasema Mungu awabariki sana. Mmepanda mbegu iliyo njema. Wanawake wakiwa wanafunguliwa mahali hapa, kuna kitu Bwana anafanya kwenye maisha yenu. Mungu awabariki sana sana sana. Lakini wakati huu nimshukuru kaka Gwamaka. Alikuwa tayari hata nilipomweleza kwamba kaka Gwamaka, sasa naomba uje Bukoba, alikuwa tayari kufika mahali hapa, hakunikatalia. Alisema dada, niko tayari, wewe niambie tu. Kaka Gwamaka, bwana, nimekuwa na waimbaji wengi ambao nimekuwa nikizungumza nao, alinishangaza sana, akaniambia dada, wewe nitafutie tu mahali pa kulaza ubavu wangu, inatosha. Kuna waimbaji unawaita anakuambia una milioni hapo kwanza uitumie. Lakini kaka Gwamaka alisema wewe nitafutie tu mahali pa kufanyaje, pa kulaza ubavu wangu. Mungu akubariki sana. Pastor Win, umetembea zaidi ya kilomita 1000. Nikawa nakwambia Pastor Win, najua umechoka, ukaniambia hata sijachoka, nimeamua kujizabihu kwa Bwana. Mungu akubariki sana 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 kwa kukubali wito wangu. Wakati mwingine huwa tunapata wakati mgumu, unasema sasa mpaka nianze kujitambulisha, mpaka nielewe, ni kazi sana. Lakini ulikuwa tayari kutii na kusema jamani, mimi nitakuja Bukoba. Mungu akubariki, na wanawake wamebarikiwa sana sana na wewe. Na wakati huu tunao muda mchache ambao natamani usummarize. Kuna wanawake wengi hawakuwepo asubuhi. Pastor Winnie ameniambia nimeona sura nyingi ngeni, lakini naziona zote ziko hapa. Wale ambao hawakufika Jumatatu, kuna kitu umezungumza cha muhimu sana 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 ambavyo tulivipata Jumatatu, tulivipata jana. Unaweza ukasummarize na kile ambacho Bwana amekupa, useme nasi kwa muda huu ili tuende Bwana afanye operation mahali hapa, wanawake wakutane na Mungu wao, waondoke wakiwa wepesi mahali hapa na waondoke wakiwa wamefanikiwa, kwa sababu tuna uhakika na Mungu aliyepo mahali hapa. Wakati huu nimkaribishe mwenyekiti aweze kuomba kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Karibu.
Iwe. Naomba tusimame. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yako mwanamke, wewe ambaye umekuwepo tangu juzi. Hebu mwambie Mungu, sasa niko tayari kuomba mboga. Wewe ambaye umekuwepo jana, mwambie Wewe ambao ndio umeanza leo, mwambie Baba, mbegu yangu ya leo niipokee inavyostahili.
Yes.
Kila mmoja na anyanyue, afungue kinywa chake, amwambie Baba, niko hapa, unihudumie. Tumie mtumishi wako, ruhusu mkono wako uniguse. Tuombe. Baba yangu na Mungu wangu uliye hai, ninakiri kutoka kilindi cha moyo, hakuna aliye kama wewe.
Asante Roho Mtakatifu. Asante kwa Mungu.
Nimekuona Bwana kwa namna ambavyo akili na fahamu yangu haiwezi kueleza.
Asante kwa ajili ya magugu yako. Asante kwa sababu ya neema yako.
Nikakumbuka ni kweli siwezi kueleza, maana wewe ni mkuu kuliko vyote.
Asante kwa sababu ya neema yako.
Akili yako haichunguziki, lakini najua moja tu kwamba wewe ni Mungu unayenikusudia mema na hutaki nipotee.
Asante kwa sababu ya uweza wako mahali hapa. Asante kwa Yesu.
Ndio maana Bwana, kila itwapo leo umeachilia neema juu yetu, ili kwa sauti zetu tukusifu, kwa mioyo yetu tukuadhimishe, kwa midomo yetu tulimidi na kulitukuza jina lako, kwa kuwa umestahili peke yako kuinuliwa na kutukuzwa.
Ninakuabudu Rikatayabia rikoseteria basante zikatayababa shatarababa
Pokea sifa, pokea heshima, pokea mamlaka, pokea enzi na
riketeseketeria rikosikatayababa